Wapinga rushwa shule ya sekondari ya wasichana Mbinga ilianzishwa mwaka 2017 ikiwa na wanachama 40 na kuimarika zaidi mwaka 2018 baada ya viongozi kutoka wilaya Mbinga kutembelea mara kwa mara na kutoa elimu. Hatimaye ilizinduliwa rasmi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru maalum kitaifa ndugu Charles Francis Kabeho tarehe 4 mwezi wa 6 2018. Klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari ya wasichana Mbinga ina wanachama 161 na walimu wawili ambao ni walezi wa mradi. Mafanikio ya klabu ya wapinga rushwa katika shule yetu ni kuongezeka wanachama maradufu tangu kuanzishwa kwake, kusambaza elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa katika familia, jamii na taifa kwa ujumla kupitia utunzi wa nyimbo, ngonjera, mashairi, ngoma, maigizo na uchoraji wa katuni pindi tunapokuwa shuleni na nyumbani wakati wa likizo na baada ya kuhitimu masomo. Klabu inategemea kuanzisha mradi wa bustani ya matunda. Mradi huu utasaidia kuongeza kipato kitakachowezesha kuyatembelea na kuyaona makundi ya watu wenye mahitaji maalum kama vile wagonjwa, yatima, wazee na wafungwa. Shughuli hizi zitazidi kutuunganisha wanachama katika mapambano dhidi ya rushwa.
Tumeona nyimbo, tumesikiliza, tumeona ngonjera za kuzuia na kupambana na rushwa kutoka kwa wanaklabu, na hii inatufundisha wanajamii wote kwamba kupambana na rushwa ni jukumu la kila mmoja wetu, kwa sababu rushwa inatokea kila siku katika maeneo tofauti. Rushwa inatokea shuleni, kwenye vituo vya afya, barabarani, maofisini na sehemu nyingine za kutolea huduma. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunakumbushwa kwamba tusikae kimya tutakapoona vitendo vya kutoa au kupokea rushwa. Tuwe mstari wa mbele kutoa taarifa kwa taasisi ya TAKUKURU. Tutakapoona vitendo hivyo, TAKUKURU wana namba zao za simu 113, tunaweza kupiga simu bure, lakini pia kama ofisi zao ziko karibu, tusisite kufika, tutoe taarifa ili tusaidie serikali yetu kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia tuwapongeze sana wanafunzi ambao ni wanaklabu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mmesema wenyewe kwamba tumeamua kuwa wazalendo kuzuia na kupambana na rushwa, na klabu hizi zinaanzishwa katika shule za msingi, shule za sekondari na vyuoni ili kuandaliwa sisi vijana tuichukie rushwa mapema, lakini zaidi sana kutoa elimu katika jamii. Kwa hiyo elimu hii tunayoipata ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunaendelea kuwasisitiza kwamba tusibaki nayo, tuitoe katika jamii, tuwaelimishe wazazi wetu, dada zetu, kaka zetu na wadogo zetu, ili kwa pamoja basi tusaidie serikali yetu kuzuia na kupambana na rushwa ambayo inarudisha maendeleo yetu nyuma na hatimaye tuitokomeze kabisa rushwa. Na ni matumaini kwamba sisi wanafunzi siku za mbeleni ndio tutakuwa viongozi katika nchi yetu na hatimaye tutakuwa tumeitokomeza rushwa na tutaleta maendeleo katika nchi yetu. Tuwapongeze sana na tuendelee kuwasihi kuzuia na kupambana na rushwa kwa namna ambayo inahitajika kwa kutoa elimu, ili kwa pamoja basi tusaidie serikali yetu kuzuia na kupambana na rushwa. Na Mwenge wa Uhuru umekagua shughuli hizo kwa kusikiliza nyimbo na ngonjera na kuridhika kwamba kweli tunaifahamu elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Asanteni sana.